Amen. Nazungumza kwa habari ya msaidizi mwingine ambaye Yesu Kristo alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, lakini hawakumuelewa. Yawezekana kuna wakati alipokuwa anawaambia Baba atawaletea msaidizi mwingine na mimi nitaondoka. Anawaambia yafaa mimi niondoke, alafu aje huyo msaidizi mwingine. Walielewa, lakini wakati mwingine walielewa kiasi fulani. Jambo jipya linapotokea huwa hatuelewi sana, lakini linapoendelea kwenye maisha yetu ndipo tunapoweza kuelewa zaidi zaidi na zaidi na zaidi. Hapa tunaanza kuona kitabu cha Matendo ya Mitume kiliandikwa na Luka mwaka ule wa 60 hadi 65 baada ya Kristo akimwandikia Theofilo mtukufu. Luka ameandika kitabu cha Luka pamoja na kitabu cha Matendo ya Mitume. Na kwa nini ameandika? Alikuwa anawaandikia wasomaji wake ili kuwajulisha kwamba Yesu Kristo ni Masihi aliyeteswa sana na kukataliwa na watu. Lakini alikuwa anajaribu kuwakumbusha na kuwashawishi wasioamini wapate kumwamini Yesu Kristo. Na anaandika kwa sababu ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na hata kile kitabu cha Injili yake, anasema watu wengi wametia mikono kuandika. Na kwa sababu watu wengi wameandika kwa habari za Yesu Kristo, huyu Theofilo akawa anatamani kupata kwa uhakika, akamwomba Luka. Luka anatamani kujua habari ya mambo haya, na kwa sababu Luka ikabidi aandike Injili yake, akaandika kitabu cha Matendo ya Mitume pia kwa ajili ya kumwandikia huyo mtumishi wa Mungu asome. Lakini pia aliandika kwa ajili ya watu wote na kanisa la wakati ule wapate kuelewa kwamba Yesu Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu na Masihi aliyesulubiwa na kukataliwa na watu, lakini bado yeye ni Mwokozi wa watu wote. Sasa mahali hapa tulipo leo ndiko tunapoanza kuangalia kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaanza kuona namna jinsi ambavyo Yesu anaondoka kwao kama alivyowaambia, yafaa mimi niondoke, halafu aje huyo msaidizi. Na sasa tunaanza kuona habari za kuondoka kwa Yesu Kristo. Anaondoka, na wakati anaondoka, anaondoka wakiwa wamezunguka, akiwa katikati yao, anaondoka wakiwa wanamtazama. Anasema walipokuwa wakikaza macho mbinguni, alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakashuka, malaika wa Bwana wakashuka. Kwenye kanisa hili na kwenye kizazi hiki cha kanisa hili, malaika mbingu zinaanza kushuka kwa ajili ya kuja kuwatia moyo wanafunzi wa Yesu. Katika Agano Jipya tunaona mara ya kwanza, ukiondoa Agano la Kale, malaika walishuka kwa ajili ya kumtia moyo Yesu Kristo wakati anaomba. Lakini tunaona malaika wanashuka tena kuwatia moyo wanafunzi wa Yesu Kristo wakati walipokuwa na huzuni. Anawaambia, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Wanapewa ufunuo mpya tena, kama Yesu alivyowaambia, nitakufa, nitafufuka, nitaenda kwa Baba, lakini nitarudi tena. Hao wanafunzi walipokuwa wana huzuni moyoni mwao, wanaondolewa mchungaji wao, wanaondolewa yule aliyemkuwa anampenda. Kumbuka kuna matukio mawili. Tukio la kwanza ni la kukamatwa. Wakati Yesu amekamatwa, Wanafunzi wake walikimbia kwa hofu, lakini pia walipomwona amekufa pale msalabani, wakitazama kwa macho yao walivunjika moyo, lakini pia walikatishwa tamaa na jambo hilo. Na hata kama hawakukatishwa tamaa, basi jambo hilo liliwaumiza moyo wao. Tukio la pili ni la Yesu Kristo kuondoka katikati yao. Anaondoka, anaenda. Ni kweli amewatokea, wamemwona ni mwenyewe, amekaa nao siku 40, anatembea nao, anakula nao, anawafundisha, anawatokea, anazungumza nao. Leo wanaondoka, wanaacha wenyewe. Kazi aliyokuwa anaifanya Yesu Kristo anawaambia na waachieni. Sasa piga mahesabu, yule aliyewaanzishia kazi yeye mwenyewe, watu walibeba mawe wampige afe. Watu walimchukia mpaka kiasi cha kumuua, lakini leo anakwambia mimi naondoka, lakini kazi hii nawaachia ninyi. Haikuwa jambo rahisi kulipokea, haikuwa jambo rahisi kulikubali, lakini malaika wa Bwana wanashuka, watia moyo, nawaambia mlivyomwona anakwenda ndivyo atakavyorudi hivyo hivyo. Baada ya mambo hayo wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mzeituni uliokuwa karibu, wakatembea mwendo wa Sabato. Lakini tunaanza kuangalia, ni kweli Yesu amewatokea mara nyingi, lakini kabla Yesu hajaondoka aliwapa ahadi. Alikuwa ameshakwisha kuacha ahadi. Anasema, na wapeni ahadi ya Baba. Nazungumzia kwa habari ya msaidizi mwingine. Huyu ni msaidizi kwenye maisha yangu, ni msaidizi wa kanisa, ni msaidizi wa mshirika mmoja mmoja, ni msaidizi wa kila aliyemwamini Yesu Kristo. Ametusaidia, anaweza kukusaidia, na hata sasa bado hajawahi kuchoka kumsaidia mtu yeyote. Haijalishi moyo wako umekata tamaa, yeye anaweza kusaidia. Haijalishi umevunjika moyo, kuna mambo yamekata tamaa, huyu msaidizi ukimwambia Roho Mtakatifu, msaidizi uko wapi? Naomba unisaidie, ni mwepesi, ni mwaminifu, anatokea, anakusaidia. Huyu msaidizi ambaye tuliachiwa na Yesu Kristo. Haleluya! Nazungumza kwa habari ya msaidizi mwingine ambaye haijalishi ndugu zako watakuacha, watu wote watakuacha, watu wote hawasemi vizuri na wewe, lakini yeye atasema vizuri na wewe.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Haijalishi umefanya nini. Na mshangaa huyu msaidizi, haijalishi kwamba watu walikuwa wanamwogopa Sauli muuaji, lakini msaidizi hakumwogopa Sauli. Umeniona? Umeona? Hakumwogopa Sauli. Anazungumza naye, anaongea na Anania, anamwambia Anania, nenda katika njia hiyo nyofu, utaingia katika nyumba moja, utamkuta kuna Paulo wa Tarso. Huyu Sauli wa Tarso anaomba na Roho Bwana amemjaza, amemsaidia.
Amen.
Wakati amebeba hati ya kwenda kuua watakatifu, Yesu anamtokea. Baada ya Yesu kumtokea, Yesu akazungumza naye, anamwambia Sauli, Sauli, hutaweza kupiga teke mchokoo, hutaweza. Ndipo baada ya Yesu kuzungumza naye, msaidizi akaanza kumsaidia, akaanza kuzungumza naye, na hapo hapo alipowekewa mikono na huyu na Anania, Roho wa Bwana akamjaza huyu Sauli aliyekuwa muuaji, aliyekuwa na mawazo ya kuua, akasaidiwa, akatoka pale, sio kuua tena, akaanza kutafuta wenye dhambi wamwamini Yesu Kristo. Mapinduzi yakafanyika, msaidizi. Bwana asifiwe sana. Yohana 14 na ule mstari wa 16 hadi wa 18 anazungumza. Yohana 14 mstari wa 16 hadi ule wa 18. Ningetamani kama na Biblia yako, funga Biblia yako alafu tusome wote kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Naamini kila mtu amefika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya! Basi twende wote kwa pamoja, moja, mbili, tatu, twende tusome. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, yeye atakuwa ndani yenu. Mstari wa 18, pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Nazungumza kwa habari ya msaidizi, akaacha ahadi ya pekee ya ajabu sana. Anasema nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine. Sasa huyu msaidizi ana sifa, anasema akae nanyi hata milele. Ndiyo sifa yake. Huyu msaidizi ni wa milele kwenye maisha ya mtu yoyote aliyemwamini Yesu Kristo, aliyekubali usaidizi wake. Ukimkubali Yesu Kristo, mpe nafasi Roho Mtakatifu, mpe nafasi huyu msaidizi akusaidie.
Haleluya.
Ukimpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mpe nafasi. Kuna nafasi ya msaidizi, anakusaidia maisha yako, anakusaidia, anakusaidia huyu msaidizi. Lakini pia anasema Yesu Kristo anamtambulisha kwa sababu kuna roho nyingi, kuna roho nyingi. Alijua kuna roho nyingi, kuna roho za mashetani, kuna roho za mapepo, kuna roho za mizimu, kuna roho za udanganyifu, kuna roho za upotevu, kuna roho, zipo roho nyingi duniani zimemwagwa na shetani, amemwaga roho zake nyingi duniani, roho za kinabii nabii nabii hivi, watu watabiri tabiri hivi, yani kila siku ni kutabiria matatizo tu. Naona nyoka nyumbani kwako, ukilipa 300,000 tunakuja kumtoa yule nyoka. Alafu nashangaa mazingaombwe. Wangapi tulishawahi kuhudhuria kwenye mazingaombwe? Ndio. Nilihudhuria mazingaombwe nikiwa mtoto mdogo, jamaa akachukua kisu, alafu akakizamisha kwenye kichwa cha mtu kikaishilia, alafu yule jamaa naye nikamwona anakuja shingo kama ameumia, kumbe ni mchongo tu amefanya. Ni mchongo tu wanafanya. Wanapanga bwana, mimi nitakuwekea kisu, alafu jifanye kama unaumia unaumia. Sasa nilichokuja kuelewa nini? Kwenye familia moja ni marafiki. Sasa yule jamaa akawa na akatokea anajiita mtu mmoja Power. Power. Anafanya mazingaombwe. Sasa wakati huo na mimi moja nilikuwa mmoja wapo ambaye nilikuwa ni koi pipi. Kumbe hata pipi hamna, tunazo nyewe mkononi tu, wenyewe mmepigwa tu hapo. Alafu anakuwa anasongesha pu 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 pu. Hata pipi zenyewe hazipo. Wanafunzi pipi. Alikuwa anaitwa kwa Wakaruni. Bwana asifiwe sana. Sasa ndipo nikaanza kufunguka akili zangu wakati huo sasa, na nimeshamaliza shule sasa. Unaona? Anaenda pale wanafunzi wanalipa kuingilia viingilio kule madarasani, darasa inajaa siku ya mazingaombwe. Alafu hiyo hela sasa yeye anakata nusu, alafu nusu anaiacha pale shuleni. Walimu wanapiga hiyo hela. Ndio maana unasema mje na hela ya mazingaombwe, mje unasikia mje na hela, mje na hela, mje. Sasa kizazi cha leo huwezi kudanganya mazingaombwe kwa sababu mazingaombwe ni uongo fulani hivi, ni uongo wa kutafuta fedha mahali fulani. Sasa Yesu Kristo akajua ya kwamba kuna roho nyingi za udanganyifu na mazingaombwe. Anakuambia mtu, naona kuna nyoka hapa, naona anakuja na vitu. Alafu majamaa anakuja, ikifika pale nyumbani ninaanza kutisha tisha, naona kwenye kona ile, naona kama kwenye kona ile kama kuna nguvu fulani inapitiaga pale. Alafu ile nguvu sasa inapokuja ni kama ina kumbe ameona tu pale nyumbani, ameona mazingira pale nyumbani tu akaona hamna stuli, hamna sofa zuri, hamna chochote kizuri, hamna kitu chochote. Bwana, vitu vingine utavileta nyumbani kwako kwa bidii ya kufanya kazi, sio kwa kutabiriwa. Fanya kazi.
Nimekuja naona watu wametoka Mwamposa na kuambia wamebeba mafurushi ya maji na mafuta na nini. Alafu jamaa akasema jamani, mimi bila Mwamposa nikabidi mimi mwenyewe mle mle kwenye gari nikamwambia hiyo ni hirizi kama hirizi nyingine. Hiyo ni hirizi. Kabidi simame nisema hapana, hiyo ni hirizi kama hirizi nyingine. Pamoja na kwamba jamaa akakosa wateja. Nilikuwa nimeshaanza na kuanza, inazo chupa nyingi, chupa nyingi, chupa nyingi. Jamaa mmoja amesukia pale Usagara. Nikasema hapana, hiyo ni hirizi. Nikamwambia hivi, kipi kinachomlinda mwenzako? Ni wewe mafuta yanakulinda. Yanakulinda. Akasema eh. Nikamwambia weke basi kwenye hapo, kama utakuta nyumbani kwako. Maana mlinzi lazima akufuatilie. Lazima atembee na wewe. Sasa kuna roho nyingi za namna hiyo. Sasa Mwamposa alikuwa Dodoma pale. Bwana asifiwe sana. Sasa anazungumza, anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea. Ulimwengu hawezi kumpokea. Umeona, Roho wa kweli hawezi kupokelewa na mtu yoyote kwa namna yoyote isipokuwa awe mtakatifu kwanza, ameokoka, ameacha dhambi, halafu mtu wa ibada, mtu wa maombi. Na kama huwezi, upendi maombi, utakaa kanisani popote kama unaota ukurutu, hakuna Roho Mtakatifu. Na baadaye unaanza kusema hivi, wengine wananenaje? Unaona anaokoka jana, anaokoka ka kijana au kabinti kanaokoka, kana bidii ya maombi, kana jazo Roho Mtakatifu, kana bidii ya ibada, kana jazo. Sasa wewe mwenzangu, sasa anasema huyu Roho Mtakatifu anasema ndiye Roho kweli, ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Sifa mbili za ulimwengu, hawezi kumpokea. Kwa nini? Kwa sababu hawamuoni kwanza. Tunapozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, hii dunia haimjui, na yawezekana kuna watu wako kanisani hawamjui bado, hawamuelewi bado, na hawajamuona bado, hawajaziona kazi zake ndani yao. Kwa sababu tunapozungumzia kazi za Roho Mtakatifu, maana yake nini? Ni kuponya viwete, kufufua wafu, kuponya magonjwa, hiyo inaweza, lakini kuna kazi za Roho Mtakatifu ndani ya mwamini, ndani yako. Nani anasemaje? Anasema ya kwamba hamuoni wala mtambali, ninyi mnamtambua. Anazungumza, anasema bali ninyi mnamtambua. Tunamtambuaje Roho Mtakatifu? Kwa nini tunamtambua? Maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Anakaa kwenu, anakaa ndani ya mtu. Roho Mtakatifu akae kwenye mtu fulani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu asisinzie. Bwana asifiwe sana. Siruhusu usingizi hata siku moja nyumbani kwa Bwana. Sawa? Bwana asifiwe. Yaani kwamba Roho Mtakatifu ulimwengu haumtambui, na kama haumtambui basi hauwezi kumpokea, na kama haumuoni basi hauwezi kumpokea. Kwa nini? Hawamjui, hawamtambui bado na hawezi kumuona. Lakini anasema, lakini ninyi anakaa ndani yenu, ninyi mnamuona. Unamuona wapi Roho Mtakatifu? Unasubiri kuja kumuona Roho Mtakatifu? Tuonyeshe basi. Unasubiri kuja kumuona Roho Mtakatifu kanisani? Anakaa ndani yako, na kwa kuwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, maisha ya ibada, maisha yako ya maombi, maisha yako unayoyaishi, utamsikia Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi na wewe. Kuna vitu unaanza kuviona vinakusukuma ndani. Kuna kazi za Mungu zinaanza kukua ndani. Kama ni umisheni, unaanza kujisikia mchungaji hivi, mbona mwaka huu mbona najisikia kutoa kwa ajili ya umisheni, najisikia kutoa watu wenye dhambi, mtu mwenye dhambi moja nikutane naye mbinguni kwa sadaka yangu. Umeona, nasikia kutoa kitu fulani kuwafikia watu ambao hawajafikiwa na injili ya Yesu Kristo. Huyo ni Roho Mtakatifu anaanza kufanya kazi ndani ya mtu, na ndio maana pale Antiokia Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya watu kwenye ibada. Roho Mtakatifu akazungumza akasema, mtengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi Wakatengwa, wakaondoka. Kanisa la Antiokia likawabeba, likatoa sadaka, likawategemeza kokote wanakokwenda. Injili ikahubiriwa, watu wakahubiriwa, na ndio maana kanisa la Antiokia likatembea dunia nzima, na kwa sababu ya sadaka zao, sadaka za Wakristo wale, michango yao ikamwezesha Paulo na Barnaba. Leo sisi tumefikiwa na Injili, leo sisi tumefikiwa, lakini sisi lazima tuwafikie wengine, lazima tuone uchungu wa kuwafikia wengine. Bwana asifiwe.